Nimekuchagua wewe. Hata kitokee kipi, I wanna see you every morning when you wake up next to me, next to me. Huku namwomba Mungu hili penzi lidumu daima, daima, daima. Ndo maana nataka iwe forever me and you, baby. Naomba.
Hata useme nini, huyo dem anaweza. Dem ako na sauti. Shania Bito. Track imekubali. But before nifike point ya kuongelelea ngoma ya Shania Bito, nataka kuambia Shania Bito kitu moja. Advice nimekuwa nikiambia young female artist. Shania Bito, kaa mbali na wanaume. Hiyo ndo kitu nataka kuomba tu Shania Bito. Sitaki kuongea mingi kwanza juu ya ngoma ya Shania Bito. Nataka kuambia Shania Bito, kaa mbali na wanaume. Wanaume wameharibia wasichana wengi career zao. Same wanaume mi huwaambia kaeni mbali na mademu. Mademu wameharibia wanaume wengi, sawa, career zao. Lakini hatuwezi pimanisha na wale wanaume wameharibia mademu career zao. Wanaume wamepatia mademu ball, na hivyo ndo dem anaacha mziki because sura yake inaanza kuchange, dem anaanza kukaa tu mtu tofauti. Mi nimeona Zuchu nilikuwa nashangaa huyu ni nani? Unaona, ukiangalia Zuchu sawa, huyu wa saa hii, huyu amejifungua na alikuwa na mimba, na uangalie kale kazuchu kasukari, utachanganyikiwa. Utaweza fikiria huyu ni shangazi wa Zuchu, huyu si ule Zuchu. So wanaume, it's proven, wameharibia wasichana wengi career. Shania Bito, shukuru Mungu uko na kamwili kakipedeje kadogo kadogo na unaweza imba, lakini kuna wanaume wanakuangalia tu hivi, wanafikiria vile watakuchukua wakuplace pale hauwezi toka, wakuharibie, usiendelee kutoa mziki, usiendelee kudance kwa mavideo zako because wanajua kuna mtu better atapatana na wewe na atafanya wewe uachane na yeye. So hii ni kama uko kwa relationship. Ndio maana Ayra Starr aliambiwa kwa contract yake hakuna mambo ya boyfriend. Nanipata? Shania Bito, my request to you, kaa mbali sawa na wanaume. Ni sad sana nimeona Charlie Chaplin anaongea vile ameuza ticket kwa hiyo show yake yote, but mkiangalia Shania Bito, nisikie, ukiangalia hiyo show ya Charlie Chaplin, Charlie Chaplin ameuza hizo ticket na hiyo show ilifanywa juu yeye alikuwa anaharibia Mshale Boy jina. Tukiongea tu kweli, Charlie Chaplin hajaanza kuchase clout sahi na Mshale Boy. Hii si mara ya kwanza Charlie Chaplin alikuja akapost wameachana na Mshale Boy. Every time angalieni career ya Charlie Chaplin, alikuwa anaenda chini. Unajua kitu alikuwa anasema, oh, mambo yake na Mshale Boy, oh, baba watoto wangu, oh, tumeachana, oh, nimejaribu. Because the other day Charlie Chaplin alikuanga kwa podcast analia, analia, oh, Mshale Boy sijui vitu amemfanyia, analia. Mshale Boy amenyamaza tu, lakini mliona saa ya show Mshale Boy alikuja na akaperform. Wewe kama mwanaume amekufanyia kitu kama hiyo na unatembea kwa mapodcast ukisema vile yeye ni mbaya na show ni yako, si ungekuwa ushaambia hao watu umsee asikuje kwa hii show? Mi hata sikuwa nataka kuongelea hiyo show na siwezi ongelea because najua ni vitu za clout. Hata mi nashangaa huyo dem anajipiga kifua kwa nini? Unajua mtu kama ni kufanya show na show ikuwe na success, fanya show ufanye marketing bila kutumia relationship yako. Na mi sielewi vile Charlie Chaplin anasema anaheshimu hazi yake, yet Kila saa akiongea ni mambo ya familia yake. Hakuna respect hapo. But hii ni relationship niliwarn Mshale Boy kitambo 1965. Charlie Chaplin hawezi fanya show, hawezi fanya show na aimarket peke yake bila kutumia tu mambo zake personal personal. Na hiyo ndo kitu Shania Bito mi nataka ulearn kwa hii industry. Usilete mambo yako ya boyfriend na relationship kwa hii industry, because every time sahi tunaangalia Charlie Chaplin, tunamwangalia tu na ile mambo ya Mshale Boy. Oh, hawa wanaachanaga, wanarudi, wana chase clout, wafanye show. Hakuna venye mtu anaweza ni convince watu wako wamepanga hii kitu yote, because kama mtu amekufanyia kitu mbaya, mtu amekuhurt, oh, sijui sitaki akuje show yangu, nataka akuje show yangu, alafu mtu anatokea kwa show na mtu hii, mi nashangaa. Yani ni sad, ni sad majamaa, ni sad. Narudi kwa point ya Shania Bito, lakini ni sad, ni sad pali, yani mnaingiza hadi mtoi mnamleta kwa show usiku. Unajua huyu mtoi angekuwa ni dancer anakuja kwa hiyo show kuperform, ni different, mnanipata? Ni different. Lakini mmekuja hadi na mtoi kwa event, yani mi nashangaanga ni clout gani inaendelea hapa Kenya. Watu wengine wanaanikaga watoi wao kwa mneti, mtu akiongelea mtoi wao we ni mbaya. Mi yani ni sad, na ndo maana nawaambia kuna wasanii wengine career yao inaisha 2026. Charlie Chaplin ako kwa hiyo category. Hakuna hapo watisho mtu anafaa kujigonga nayo kifua, ni clout tu, ni clout. Sasa mi nashangaa tena akitaka kufanya show ingine ama yani ni kitu yani hauko hata creative. Ukitaka kufanya ingine tena utaleta mambo ya relationship. Every time angalieni interview za huo mdem, endeni msearch kwa net. Oh, tumeachana na baba nani, oh, tumeachana na baba nani, oh, tumeachana na baba nani. Shania Bito, kaa mbali na vitu kama hizo. Hiyo ndo kitu ndakuambia for free. As a female artist, kaa mbali na vitu kama hizo. We ni mdem. Madem kwanza nasikiaga wanaweza kaa hata 20 years bila kuswagwa, hata wanaume, lakini ya madem ni strong. Najua hiyo ndo kitu ndaambia Shania Bito before nifike mambo ya mziki. Kaa mbali pia na miadarati, kwanza jaba. Kuna mafemale artist wengi sana Shania Bito wako hapa hii town na career zao zimeisha because ya jaba. Empress Aluta akiwa mmoja wao na Tei. Alafu kazi yake ni kucomplain kwa ma podcast na kwa ma interview juu ya mwanaume. Hizi ni vitu Shania Bito, uko na talent, avoid hizi vitu and you'll make it. Nisikie na unisikie vizuri because ukichapa tu ni shida yako. Mimi ndakuja niseme tu umechapa vile mimi husema. Miadarati, pombe na wanaume, hizi ni vitu Shania Bito weka kando, weka tu kando. Lakini unajua hizi Shania Bito, mimi nakuambia hizi vitu kama unapenda career yako ya muziki. Najua it's up to you to decide. Ah, hizi vitu Sabato anasema ni za maana, hizi vitu Sabato anasema si za maana. It's up to you to decide. Una value aje career yako? Because wale female artists sahii tunaona hawa value career zao hivyo. Wanataka tu kucomplain, oh, huyu alinifanyia hii, huyu alinifanyia hii. Bro, it's been long since nione female artist mkubwa ameenda tu kwa podcast ama kwa interview na ameongelea career yake, ameongelea mziki yake bila kuinvolve mwanaume. Na hiyo ni kitu inafanyika hapa Africa, to be specific East Africa. Narudia, Ayra Starr akienda interview hataongelea mwanaume yoyote. Kama ataongelea mwanaume ni labda manager wake ndo mwanaume, unanipata, ama budake, lakini hatatumia mwanaume mwingine kusukuma career yake, hatataka kuact kama victim. Shania Bito, nisikie, uko na talent, eka hizi vitu kwa karatasi sahi, unafaa kuwa na notebook unaandika wanaume na starehe, because Shania Bito, hakuna kitu inakuzuia usimake it, usikuwe mfamous. Siku hizi hakuna gatekeepers kama kitambo. Sijui kama mnanielewa. Saa hii mneti, mimi nimeingia kwa internet nimeona ngoma yako.
Unaget? Nimekujua bila mtu kunitumia link ya ngoma yako. Unanipata? Ni ile tu na scroll YouTube, nakutana na ngoma nasikia because mufanya hivyo. So hakuna mtu anakuzuia, Shania Bito, wewe kukuwa a big female artist hapa Kenya. Ni wewe ndo utadecide. Ni wewe ndo utajizuia ukiingilia kwa maneno zingine zile hazi make sense. Shania Bito, angalia our female artist wako, angalia hizo blunder zote wanafanya, na wewe ujiambie mimi sitafanya 1 2 3 4 5. Kila saa female artist wengi wale wakubwa hii Kenya wanapenda tu kukuwa victims, victims, victims. Si victims of madness, ni victims, victims. Oh, ule mtu alinifanyia, ule mwanaume. Bro, hauwezi ishi hivyo maisha kama mdem. Vitu zimechange siku hizi. Na kitu mimi najua, mademu wanakuanga na akili. Angalieni female artist wengi wa majuu, hata nitoe Ayra Starr, hata tukieka wa Nigeria. Sijaisikia Tems akienda kwa interview akianza kuongea juu ya mwanaume vile alimfanyia mwanaume. Same, sijaisikia huyu wa TZ anaitwaje? Nandy akienda akiongea juu ya mwanaume alimfanyia. Haya, mwingine ni nani? Huyu dem anaitwa nani? Tiwa Savage. Siku hizi kitu anataka ni kuolewa because unajua aliishi maisha reckless. Lakini sahii ndo ameanza kuongelea relationship ya ndoa because hiyo miaka imefika. But before that, Tiwa Savage ungemsikia kwa interview, hakuwa na act victim. Na hiyo inafanya watu wanataka kuwork na wewe. Because ukianza kulia victim, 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 kila mtu ule ako na opportunity na ni mwanaume, wanaume wanakuanga na places poa poa, wanaweza kupatia opportunity, wanaogopa kuwork na wewe because wanajua huyu ni mtu ako na victim mentality na huyu bado ni mtu hajamature, because wasanii wengi tuko nao hapa Kenya, female artist hawajamature. Hiyo nawaambia tu for free. Nikipita na Rieng hajamature ile anafaa kujua anafaa kufanya hii, ni mtu bado anategemea ideas za watu, ajui kitu yeye anataka. Ndo maana nawaambia we dem alitoa album ingine, saa hii tunamuona ana travel, yani ameenda kwa mapodcast zingine anaongelea Wakadinali, niko like hey, okay, huo ni dem mi waambia aliblunder. Huo ni dem amezidi Ayra Starr na kuimba na mamelody, akipata producer mpoa, amezidi Tems, amezidi Tyla, lakini ni mtu hajamature kiakili na watu wale wamemsurround ni wakifedule. So Shania Bito, hizi ni vitu unafaa kuavoid. Niliwaambia the other day, hakuna venye mziki ya Kenya inaweza isha. Ni impossible sana mziki ya Kenya kuisha. Ni wasanii watachapa, wasanii wapya lazima watokee, na mi nafurahi naget, nafurahi nikiona wasanii kama Shania wametokea, nafurahi because naona ha, okay, nilikuanga right. Tuko na wasanii wengi sana hapa chini. Kitu hatufanyagi kama Wakenya ni kusupport, na ni sad sana. Utapata msanii kama Shania Bito angekuwa TZ na ako na ngoma poa, sawa, Wakenya wangekuwa already wanaisikia. Tuambianeni ukweli, hii ngoma ya Shania Bito siwezi sema ni kali, hii ni hit, hii ni mbaya zi, but ni good song. Track yake ni kali, mixing, mastering ni kali, dem ameandika vikali, dem ameimba vikali. Ni simple love song, melody tamu. Kwanza producer yule amemix hiyo ngoma manzi, anajua kitu anadu. Unasikia kila instrument kivyake, amepatia kila instrument space na aka place vocals za Shania Bito hapo katikati. Nasikianga ngoma zingine za TZ kama hii ya Shania Bito zinaingianga Kenya. Ngoma mingi za Jamaica hazikuangi hata na message mzito, zinakuanga tu za ufala. Nanipata, lakini zinaingianga Kenya na zinachezwa. Lakini ikifika ni msanii wa Kenya kumsupport, ai, sijui mnakuanga na hiyo wivu kwa nini? Haki hiyo ni kitu sijaielewa. Unaget, sijaielewa vile wa Kenya tunakuanga na wivu ya kusupport Wasanii wetu, na ndo maana mimi ndazidi kupigana na ama promoters. Unaona, msanii wetu anaweza kuwa na ngoma kali na hata imehit, lakini utapata msanii wa TZ ndo analetwa aperform hapa Kenya, na huyo msanii wa TZ pia ako na tu ngoma moja imehit huko TZ, lakini huyu msanii wetu wa Kenya haezi itwa aende aperform TZ. Watu kama Shania Bito wangekuwa ni wa nchi ingine, sahii wangekuwa shaanza kupata opportunities mingi za show. Hiyo namwambia for free na mnajua. Msanii tu ako na ngoma quality, ako na sauti, angekuwa nchi ingine, angekuwa shaanza kupatiwa opportunity mingi. Lakini hiyo ni kitu Kenya ifanyiki. Ndo mimi nasema na narudia, ndazidi kupigania young upcoming artist because hii mziki yetu lazima iendelee. Hizi levels tunaona wasanii wengine wa nchi zingine wanafika. Niliwaambia, niliona kwa ndoto vile Stan Lee aliona Spider-Man, lazima wasanii wetu pia wafike hizo level. So Shania Bito, when you female artist, learn. Angalia blunder ama mademu wanafanya, we usifanye. Kaa mbali na wanaume, kaa mbali na mihadarati because hizo ni vitu zitakuharibia career, my sister. Straight. Straight, angalia career za mademu. Wanaishi tu kwa victims, victims. Huo dem alienda akalia, "Oh, me I wanted a family." Oh, yeah. Bro. So ufanye, upange tu show, utafute team poa ya marketing. Ukienda podcast, ongelea show, ongelea mziki yako, usilete familia yako mambo private. Ni sad. Hivyo tu ndo nitasema ni sad.